Bana, kichwa kina vitu vingi, lakini haimaanishi hatukujali na kupenda pia brother and sisters na wote ambao mnatazama kupitia Lokoma TV. You better subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina kama cross, zina kama round, lakini pia big shout out kwa wewe ambaye umeikumbatia na kila siku unaicheki Lokoma TV. Comment yako ni muhimu sana. Tuko maeneo fulani vya Magomeni na hapa tumekuja kumnasa mshikaji wetu anaitwa Hamis BSS. Oi, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Shwari?
Shwari.
Tuko vizuri?
Tuko good.
Hivi kwa nini Hamis BSS wakati BSS ilishapita kitambo?
Ya, kwa sababu wao wenyewe ndo walinipa hili jina. Unakumbuka hata wakati ule Madam Rita ndo aliniita hilo jina Hamis BSS. Unajua tofauti na hivyo kina Hamisi wako wengi. Unajua sasa kila mtu lazima awe na nani yake.
Okay.
Na ile wanasema nini, wanaita nini Waswahili wanasema awe na yani kitu fulani ambacho kinamtambulisha. Sio sana naelewa. Sasa wewe unaitwa Lokoma TV. Sasa kina Lokoma wako wengi, inabidi ujiite Lokoma TV mpya. Unaelewa vizuri, kwa hiyo ndo maana. Yes.
Okay. Lakini tunafahamu BSS ni mchongo wa mtu na and of course wanafanya kazi, wanaingiza pesa na vitu kama hivyo. Huoni kama ni brand ya mtu unaendelea kuibrand kila siku na pengine inabidi wakulipe pesa nyingi sana?
Huenda kwa sababu unavyozungumza wewe kwamba naendelea kubrand, lakini tofauti na hivyo unajua wale ndo mimi ndo wamenitangaza, wamenitoa kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nachokiamini kubwa kwamba tu kwa sababu kwenye jina langu pia hicho kitu kipo, sidhani kama kitakuwa ni kibaya sana au kama kuna ubaya wote mimi kutumia. Labda wenyewe wangesema bwana hatutaki kutumia jina letu, basi na mimi ningeliacha kwa sababu siwezi kuling'ang'ania swala kwangu. Yeah.
Tuanzie hapo. Ulipata platform kubwa sana kupitia BSS, lakini ni kama haijakubeba, haijakufavor. Hamis ni yule yule mwanangu, yani hatujamuona akienda town.
Kivipi? Kivipi yani yule yule kwamba nimekuwaje jamani eh?
Mtu kama Walter Chilambo alitoka hapo kwenye hiyo platform na ni mtu mwingine sasa hivi unapozungumza Walter Chilambo ni mtu mkubwa.
Yaani Chilambo amekuwaje sasa? Ana hela nyingi au bonge?
Ni mtu mkubwa na tunasikiliza kazi zake nyingi of course.
Yaani amekuwaje? Ni kwamba ana hela nyingi, bonge, amekuwaje? Ana brand kuliko mimi, sawa?
Ni brand kuliko wewe.
Wewe utasema hivi.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Yaani sijaona tofauti kwa sababu yeye ni brother wangu, amenitangulia kwenye sawa kwenye BSS na kwenye taaluma ya muimbaji. Kwa hiyo mimi pia namwangalia kama mfano kwamba kuna mtu anaitwa Walter Chilambo, kuna jamaa ambaye amenitangulia. Sasa sijui labda unachokisema vipi, sijui brand gani bro.
Wewe unapojiona, unapomwona Walter Chilambo pale ambapo yupo amefikisha game yake na huko ambapo unajaribu kwenda, unafikiri umeshafika at least hata hatua ambazo umezipiga yeye?
Yeye anaimba muziki wa dini, si ndivyo? Eti bro, direct anaimba muziki wa dini jamaa eh? Eh, so sikia naye anasema sawa. Yeye anaimba muziki wa dini jamani, mimi naimba Bongo Flava. Vitu vili tofauti.
Oh yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana brand yake. Ukisema hivyo nitakwambia sasa vipi Joel Lwaga na Walter Chilambo? Nitakwambia sasa vipi umjui yule jamaa nani sijui Ambwene Mwasongwe sijui.
Anyway, hebu tuzungumze hapo kwenye BSS. Bongo Star Search inaonekana kama ni mchongo fulani ambao watu wanatoka alafu wanapotea. Yaani hakuna star ambaye amewahi.
Hiyo yani hiyo lazima kwanza mapotea ndo jitafute. Nani alienda akasustain tu siku zote?
Ndio maana kuuliza wewe, kwa nini hujajichagua kuwa mfano pengine kupitia hiyo platform na ukawa mtu mkubwa?
Mimi ni mfano bro. Angalia huyo mshindi aliyoshinda, mimi na yeye tuko wapi? Babu alisema kitu. Angalia. Sasa ukweli jamani.
Oh yeah.
Mimi ni mfano bro, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni mfano, napambana. Watanzania wanaendelea kunisupport, ndugu zangu kama hivi leo Lokoma TV tunaongea, mnaendelea kunisupport. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Yeah, kwa hiyo kila mtu apambana kwa upande wake. Kila mtu ni mfano kwa mtu mwingine.
Hii support inakuja kwa sababu Hamis ni mtu fulani wa kutia huruma sana. Na hata kwenye mashindano kipindi kile tuliona ulikuwa mkubwa kwa sababu watu walikuwa kama wanakuonea huruma hivi. Ni mshikaji ambaye unatafuta sana theme pass. Unatia huruma yani, na ndio maana watu wamekuwa wakikuongelea sana kwenye engo hiyo. Unaposikia kauli kama hizi una kitu gani cha kudiscuss kwenye hiyo?
Kwanza mimi sijui kama natia huruma. Unajua binadamu mtu ajijui mwenyewe. Mimi sijui kama natia huruma. Yaani kama huruma nawe kafanya afu tuone naitia huruma vile vile. Tuone. Mimi sitiagi huruma bro.
Oh yeah.
Yeah, mimi sitii huruma. Yaani mimi kutia kwa swala kutia huruma mimi sina kabisa. Sitiagi huruma. Mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu, nafanya kazi, watu wananisupport, napambana na ndugu zangu na vitu kama hivyo. Kwa swala kutia huruma, sasa nenda anasema wewe tunatia huruma. Nenda nawe katie huo huruma.
Kwa hiyo tunawaambiaje ambao wanazungumza haya?
Binadamu kila mtu ana maneno yake. Unajua huwezi kumzuia mtu kwenye kuzungumza, huwezi kumzuia mtu eti leo bwana kwa nini Lokoma TV unamhoji Hamisi, eti labda kwa nini Lokoma TV leo mbona unafanya kitu fulani. Kama tu uvunji sheria za nchi, uvunji sheria zile husika zilizowekwa, basi wewe fanya. Ndio maana kuna uhuru. Hata nchi yetu tunaona mtu kama uvunji sheria kitu chochote au sehemu husika unaruhusiwa ufanye unachokiweza, lakini kama unavunja sheria basi utakuwa uruhusiwi, si ndivyo? Kwa hiyo hata mimi binafsi kwenye swala la watu kuzungumza siwezi kuwakataza kwa sababu wavunji sheria za nchi. Kwa hiyo unaweza kuongea chochote kuhusu mimi sasa. Yes.
Okay. Hamisi ni mtu ambaye anaandika sana nyimbo na pengine kuna wasanii wakubwa sana ambao umewaandikia, lakini Tanzania issue ya kutoa credit imekuwa ni issue fulani, yani imekuwa ni issue yenyewe kutoa credit. Vipi, ushawahi kukutana na hiyo issue, umemwandikia mtu kazi alafu aje hata mention jina lako ama atakusema kwenye media?
Inatokea kwa sababu unajua katika swala zima la watu, sijui nisemaje, lakini sisi tumekuwa wachache sana kwenye kuelewa. Sasa sana unakuta mtu unaweza kumwandikia nyimbo kweli kama unavyosema, lakini yeye asikutaje popote kama umeandika. Unaweza kuandika nyimbo kweli na usipate chochote. Kwa mfano tunaona leo baadhi ya wasanii kina nani, kina Kusa, kina Jay Melody hawaandiki tena watu kwa sababu walishawaandikia lakini hawakuwa sijui, lakini nahisi hata wewe ndio hakupata hicho kikubwa ulichokitarajia. Kwa hivyo unakuta unaandika nyimbo kweli, unatokea unamwandikia mtu fulani, lakini mwisho wa siku hamna chochote kinachotokea. Kwa hiyo unaona, natamani mimi ningetajwa pale kama mimi ni mwandishi, lakini hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo tu swala la kuandikia nyimbo ni swala zuri, lakini tu watu hawana elimu nalo.
Na ilisha kutokea hiyo, umefanya kazi ya kumwandikia,
Inatokea unamwandikia mtu tena mtu mkubwa tu unaandika nyimbo, lakini labda yeye hakutaji kwenye hizo nafasi za kutajwa. Kwa hiyo sio lazima, lakini inaleta tija kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna mwingine pia itamfanya apende, kumbe kaandika ngoma hii, basi na mimi namuhitaji aniandikie. Yeah, lakini mwisho wa siku tunashukuru tu na maisha yanaendelea.
na makubaliano yako huwa ni yapi kwenye kumwandikia mtu kazi? Labda kuna makubaliano pengine, labda hii ngoma ikihit utanilipa asilimia fulani, ama huwa unafanya for the love?
Kuna muda unafanya kwa upendo na kuna muda pia unafanya kwamba unajua kuna muda tunaweza tukafanya kitu kwamba usihitaji chochote kwangu, labda malipo, lakini mimi nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Elewa? Ili nawe pia kukupush kwa upande wako. Kwa hiyo unakuta vile vitu ambavyo mmekubaliana havitokei, kwa unapoamua kushukuru, kwa sababu naamini binadamu bwana tunatofautiana sana. Kuna mtu anaweza kukwambia bwana nitakupa 2000, lakini baadaye kwenye 2000 japokuwa mmeandikishana au japokuwa kuna vitu ambavyo mlikubaliana na asikupe. Yeah.
Oh yeah. Kuna historia ambayo inazungumzwa sana Hamisi kwamba wewe na Ibra kabla hajatoka mlikuwa mnakaa geto moja na nini, na hata nyimbo nyingi sana na Ibra za Ibra ambazo tunazisikia zilikuwa ni kazi zako, yani mshikaji kaamua kupita na upepo, lakini kutokana na kwamba Hamisi ni mtu fulani wa misimamo sana, yani mshikaji mmoja ambaye hapendi kuyumbishwa, ikatakiwa wewe ndio uwe wa kwanza kusign Konde Gang, lakini kuna miaisho ambayo ilitokea tunaifahamu, ikabidi Ibra achukuliwe ili wewe sasa kuonekana kwa, yani ili kuonesha wewe kwamba wewe una kiburi, asa tulia, tunaenda na mwenzako.
Bwana mimi sina kiburi. Mimi sina kiburi. Jamani sina kiburi. Mimi
Huo mchongo ukoje huo?
kwanza sijui nizungumze vipi, lakini swala la mimi na Ibra kuwa tunajuana ni kweli, lakini tofauti na hivyo mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu bado naendelea kuhema, bado naishi. Swala mtu kuchukua nyimbo zangu sawa, swala mimi kuna nyimbo yangu moja inaitwa Sawa. Ukisikiza nyimbo yangu inaitwa Sawa, ilikopiwa mashairi, kila kitu, melody mpaka zile tunasema zile idea za video. Ukiangalia Sawa Ibra na Sawa yangu mimi ni sawa, ukiangalia melody na uimbaji na uandishi, mimi sikuona kitu kibaya kwa sababu utafanya nini sasa? Yaani na mtu ndashamua kukopi. Leo sasa mtu leo anakopi, unavyoongea wewe Lokoma TV, unavyofanya kila kitu utafanyaje? Ukiangalia labda yupo sehemu kubwa kuliko wewe, hata kupiga kelele utaonekana huyu naye kakosa kazi ya kufanya. Ndio ile kibongo bongo unasema anatafuta kiki. Kumbe ni kweli unadai haki yako. Kwa hiyo kila kitu ni mipango ya Mungu wakati mwingine. Kwa hiyo swala kubwa tu kwamba kuendelea kupambana basi, lakini swala kuimba nyimbo sawa watu waimbe. Kwa sababu mimi bado kichwa changu hakijakufa mashairi. Yaani bado sijachoka kile yangu kuandika. Kwa hiyo nitaendelea kuandika zaidi na zaidi.
Tukiachana hiyo sawa, ni kazi gani zako nyingine ambazo umezisikia zikitoka pale kwa Ibra?
Zipo lakini unaamua tu ukaushe. Unajua mimi sio mtu wa kuongea ongea. Ndio maana mimi unakuta muda mrefu sana sijafanya interview kuongea ongea labda au kuongelea swala hili kwamba labda nishaye kuibiwaga nyimbo yangu, nishaye kukopiwa. Unaacha tu maisha yaendelee. Lakini swala kubwa kweli inatokea hivyo, mtu anafanya hivyo, unaona sawa.
Mawasiliano yenu wewe na Ibra yako vipi sasa hivi? Mnaongea ama ndo tayari ilishakufa baada ya kusikia hizo kazi zimetoka?
Hamna, mimi siwezi kuwa mawasiliano kwa sababu tu umeniibia nyimbo yangu, hapana.
Au kwa sababu umeiba tu uandishi wangu, hapana. Lakini tu kitu kikubwa tu kwa mawasiliano yapo, tunawasiliana, tunapiga story hivyo. Ingawa wenzangu siku hizi ustaa umemzidi sana. Ustaa umemzidi, maana sifa zimemlewesha. Kwa hiyo yeah.
Simu ashiki.
Hata unajua mimi hata siponisikia simu sasa, ashiki simu zangu. Mimi naniomba nini? Anipunguzii chochote. Sikondi. Ona. Yeah, hivyo.
To clear wave, baada ya kipindi kile wewe kuzungumza maneno ambayo yalikuwa yanamuhusu Harmonize na kusema kwamba Makonde gani sijui na vitu kama hivi.
Mimi tena maneno haya.
Yeah man, wewe hapo.
Director ongea kitu.
Wewe hapo baada ya kusema kwamba Makonde gani na nini, na kuna ni clip ambazo zilienda viral sana Hamis.
Kumbushe. Nikumbushe.
Usijitoe ufahamu mwanangu.
Sijitoe ufahamu jamani, nikumbusheni, nikumbushie.
Anyway, kipindi fulani ambapo ulikuwa unatakiwa usajiliwe na Konde Gang na kuna man, yeah man.
Mimi
Haikuwahi kuja hiyo deal?
haikuwahi kuja kumix na Konde Gang. Haikuwahi.
Kwa sababu nataka uclear kwanza. Hii story iko hivi. Kuna maneno ambayo inasemekana wewe uliongea. Alafu hayo maneno, yeah, hayo maneno baada ya kumfikia mshikaji Harmonize akaamua kucancel mchakato wa kuweka kwenye lebo.
Inasemekana.
Right. Lakini pia baada ya kugundulika kama umefanya makosa ilibidi wewe uconfess, uende ukatubu, ikionekana labda mbele ya hadhara kwamba unaomba msamaha na vitu kama hivyo, ndo hizo connection ziweze kurejea tena.
Siwezi kurejea tena. Sawa. Wewe ndio umeongea hayo.
Mimi nimesikia hizo mzee wangu.
Na wewe umesikia pia. Na mimi pia nilisikia kama unavyosikia hivyo hivyo. Watu huwezi kuwazuia kile wanachokitaka wao kuzungumza. Ya, kikubwa tu maisha yaendelee.
Ikiwekwa deal sasa hivi unatakiwa usign pale uongezeke uwe jeshi la mtu tatu, maana sasa hivi washakuwa watu wawili tena.
Ikitokea sawa, kama ikitokea sawa, lakini pia hata isipotokea, kila jambo Mwenyezi Mungu anakuwa na makusudio nalo.
Unatamani kufanya kazi nao?
Kila jambo lina makusudio. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupanga heri na shari. Kwa hiyo ikitokea sawa, isipotokea sawa pia. Kwa sababu hata leo huenda pia na wao pia wana mchango wote katika sanaa yangu. Pia huenda wao kupitia wao pia wamenipush kiasi fulani bila wao wenyewe kujua. Hata hizo story nazungumzia labda zilivyoongelewa, labda mimi zilinifanya nijulikane, labda zilinifanya niongeze watu. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia vibaya nani, siwezi kumzungumzia vibaya Rebo gani, siwezi kumzungumzia vibaya mtu yote. Kikubwa tu mimi nawashukuru ndugu zangu wale. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo walipofikia, waendelee tu kupambana na kuongeza juhudi. Kesho na kesho kutwa wawe msaada kwa watu wengine, au kwa huyu Hamisi kesho aje kumvuta naye afikie nafasi nyingine.
Kuna ukweli kiasi gani kwamba baada ya BSS labels zilikuwa zinapigana sana kukusainisha wewe kwenye lebo zao?
Hapana, haijawahi kutokea.
Lakini mtu kama Mkubwa Fella aliwahi kukupost na akasema kwamba hii ni talent. Baada ya pale pengine ashawahi kutafuta na kuona namna gani anaishika hii talent labda kuistawisha.
Mkubwa Fella mimi namshukuru sana. Unajua Mkubwa Fella nakumbuka nilikutana naye katika Bongo Star Search. Ni mtu kwanza ni mtu ambaye ukikaa naye chini utajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Ni mtu ambaye anaufahamu huu muziki wa Bongo Flava ndani nje. Yaani mtu ambaye ukikaa naye anaweza kukwambia bwana pita hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo namshukuru sana yeye, pia amekuwa ni sehemu ya mimi. Yaani kupitia yeye kuna vitu vingi vimenifanya kuvigundua ndani ya muziki. Huenda hata leo hapa nilipokuwa yeye kuna nafasi yake kubwa sana kwangu. Yes.
Oh yeah. Na kuna kitu gani ambacho ashawahi kushauri pengine?
Hapo awali nimesema kwamba kupitia yeye nimejifunza vitu vingi sana. Ukizingatia yeye ni mtu ambaye tunaona amekuwa ni mfano wa kuigwa. Kuna baadhi ya watu ambao tulikuwa tuwajui, lakini kupitia yeye leo tumewajua. Kuna wengine leo mastaa, kuna wengine leo nao ni managers, kuna wengine ambao leo wamekuwa watu fulani katika tasnia. Kwa hiyo mtu kama yule unapokaa naye chini ni mtu ambaye utajifunza vitu vingi sana kutoka kwake ukilinganisha ndani ya sanaa na nje ya sanaa. Yeah.
Umeonekana una ball sana na Lody Music. Nikiangalia status zako mara nyingi naona mnapiga picha na vitu kama hivyo. Kuna kitu ambacho kinakuja maybe?
Na Lody Music. Lody Music ni rafiki yangu, ni bro ambaye yeye anafanya muziki mzuri, mimi nafanya muziki mzuri, namsupport, anasupport harakati zangu. Yes, kwa kama kutakuwa na jambo lolote, tutegemee tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi kwamba namkubali na mimi ni shabiki yake mkubwa. Yeah.
Swali moja la kizushi, unafikiri umetoka? Yaani umefika pale ambapo unataka kufika? Kwa sababu kuna kipindi niliona una complain kwamba kwani stoki na vitu kama hivyo, na ilikuwa kwenye interview kubwa tu.
Mimi sijatoka bado. Sijatoka.
Nafikiri kuna vitu ambavyo vinakufanya usitoke.
Hakuna, ni swala la muda. Unajua hata leo ukikaa na nani, tuseme nani mfano. Mimi nikuchukulie mfano wewe kwa sababu ndo niko nawe sasa hivi. Nikikuuliza sasa hivi wewe umefika wapi kwenye tasnia yako utangazaji, utanijibu nini? Utaniambia bado.
Mimi bado sana.
Kuna sehemu nataka. Hata mimi pia kuna sehemu bado naitaka. Kwa hiyo hata kaka zetu kwa mfano leo ukikaa na Diamond ukamuuliza Diamond hivi wewe umetoka? Atakwambia bado sijatoka. Kuna sehemu naitaka. Ukikaa na Harmonize, ukikaa na Aslay ukamwambia Aslay hivi umetoka? Atakwambia bado. Kuna sehemu naitaka. Kwa hiyo sisi binadamu tulivyoumbwa nafsi zetu haziridhiki. Yaani nafsi ya binadamu haijaumbwa kwenye kuridhika hata siku moja. Kwa hiyo Kila mtu anapataka zaidi. Yaani mimi kuna sehemu naitaka, yani nasema da, kuna sehemu nikifika mpaka mwaka fulani, nikifika sehemu fulani nitakuwa kidogo at least. Nikifika pale nitasema bado. Mfano leo mimi kuna watu wanatafuta, "Da bro, wewe ni star," mimi watu star, mimi star, mimi bado. Kwa bado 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 watu waendelee kunisupport jamani, Lokoma TV mnaniangalia, mnisupport. Hatuna kazi nyingine hapa mjini jamani. Mtusupport tutakufa njaa. Mtusupport, yes, au mnisupport lakini bado.
Yeah. Hamisi, mimi ni moja kati ya watu ambao nafia sana uandishi wako. Napenda sana the way ambavyo unaandika. Ni msanii gani ambaye ukipata nafasi ya kumwandikia unafikiri utamtolea bonge moja la hit na pengine unatamani kumwandikia labda asikie kupitia Lokoma TV?
Aslay.
Why Aslay?
Kwa sababu Aslay ndo msanii ambaye I say, yani katika wasanii ambao nilikuwa nawasikiliza sana kipindi hiko hata kabla bado sijakuwa Hamisi. Niye nimemsikiliza sana, afu napenda sana uandishi wake sana, yani vile anavyoandika, vile anavyoimba napenda sana sana. Unajua Aslay ni mmoja wa wasanii ambao wametuinspire vijana wengi katika uimbaji. Hata baadhi ya wasanii ambao labda ushakutana nao wanasema hicho kitu. Jamaa ametuinspire vijana wengi sana kwenye swala zima la uimbaji. Kwa sababu zile kipindi yeye anatoka ndo wengi tulikuwa bado tuko wadogo wadogo, bado tuko mashuleni, kwa hiyo tulikuwa tunamsikiliza sana, zile nenda kusema kwa mama, sijui ni nini nini baby, zile nyimbo nyingi. Kwa hiyo hivyo namkubali, kama nikipata nafasi sio kumwandikia hata kufanya naye ngoma. Yaani nitakuwa nimetimiza moja ndoto yangu.
Ukiona mtu kama role model wako kama Aslay, mtu ambaye unamwaminia kinoma, alafu yeye mwenyewe game yake kama imestuck, kitu gani ambacho huwa unafikiria?
Mimi sijaona kama amestaki. Mimi simu yangu ikichukua nyimbo nyingi ni za Aslay. Yaani sijaona kama amestaki. Ni yeye tu mwenyewe kwa sababu hata akitoa leo ngoma itaenda. Hata akitoa kesho. Nimeona juzi kaposti sijui kasainiwa sijui Sony Music. Yeah, sio ni hatua nyingine kwa sababu hata tukiangalia wasanii ambao wako Sony hapa kibongo bongo ni wachache sana. Utamtaja sijui Young Lunya, utamtaja yule Abby Chams, utamtaja sijui Ommy Dimpoz na wengine wengine sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo ni nafasi kubwa, lakini tu mimi namwombea tu Mwenyezi Mungu. Natamani pia hata angetoa albamu kwa sababu kaka muda mrefu kimya. Natamani pia hata tungesikia hata EP au tungesikia tu ngoma ile kama ile zamani back to back back to back. Yeah.
Kuna wasanii wengi sana ambao wametoka kwa mkupuo hapa nyuma. Ukiangalia watu kama kina Platform, watu kama kina Dayo, sio watu ambao wameshikwa sana mkono, yani wamejipush kutokana na vipaji vyao vikaongea.
Hakuna mtu ambaye anajipushigi mwenyewe bro.
Nani uwezo kumfanya wait, mimi sisikia.
Hayupo mtu. Hamna, hakuna.
Wewe unafananisha Dayo na Ibra the way ambavyo ametoka.
Sasa huo tofauti sasa kwenye kutoka. Yaani hakuna mtu ambaye anajipush mwenyewe bro. Yaani hakuna. Lazima kuna watu ambao wanakuwepo wanamsupport kwa sababu wewe uwezekani ukajishutia video mwenyewe. Sasa hivi tumwambie kwamba jamaa yule jamaa Lokoma TV ana yaani yake shika mic yuko mwenyewe tu. Unamsahau director alioshika kamera, utamsahau jamaa bana edit, utamsahau jamaa sijui nini, utamsahau jamaa.
Bwana.
Kwa hakuna mtu huyo.
Anyway, tufanye wamepushiwa au sio bana?
Amepushiwa
Lakini wamekupita makilomita mwanangu. Yani kwa nini?
sana
Alafu wewe mwanangu, sisi tunaaminia talenti yako kinoma, alafu hao washikaji wanakuja juzi tu hao wameshatoboa.
sana. Unamfahamu Kayumba?
Namjua mimi.
Unamjua Kayumba? Kayumba na Marioo nani wa kwanza nani kwanza kujulikana?
Tafuta sana Kayumba.
Akafuata nani?
Marioo.
Marioo na Kayumba ni sawa?
Sio sawa.
Kayumba alipofikia sasa hivi.
Levels.
Umeona? Kwa hiyo ni swala la muda. Kwa mfano mimi Kayumba ni bro wangu sana. Unaelewa? Mimi yani mmoja ya mtu ambaye namwangalia kama mfano kwangu mimi binafsi ni Kayumba. Kayumba alitoka Bongo Star Search, sawa? Alivyotoka tu jamaa hakufanya poa sana hapo mwanzo, lakini alikuwa anatoa ngoma. Yaani alikuwa anatoa ngoma, afu ngoma zake zote kali. Unaelewa? Zile zinaitwa nini zile mwaka mwambie, zinaitwa nini nini, ngoma zake kali sana. Lakini ilifika hatua Kayumba ngoma yake moja tu ikaja ikainua zile ngoma zote kama zimetoka jana. Mfano mwingine pia unamfahamu Lord Music. Lord Music ya kwanza kutoa ngoma, ya kwanza kutoa ile nini sio kubali. Alitoa ngoma nyingi hapa nyuma. Lakini hakupata nafasi ya kwenda unajua. Akaja kutoa moja tu ikanyoka. Unamfahamu Platform? Platform wa kwanza tuna hizi nani sina nani, akatoa ngoma nyingi nyuma zikuenda. Unamfahamu huyo Dayo unamzungumzia? Akaanza kutoa ngoma hiyo sio nini nini, alitoa nyingi, ni kuone tu. Alitoa Januari sio nakumbuka mwaka huu ikaondoka. Nitakutolea mfano watu wengi sana. Meja Kunta alitoa ngoma nyingi akaja kutoa Mamu. Mamu sio ya kwanza, akaja kutoa Mamu. Mamu ikafanyaje? Kwa hiyo sasa maanangu sasa
Unaona wewe bado upo kwenye kujitafuta.
Mwenyezi Mungu ana kila jambo na kila jambo lina wakati. Yaani kuna ngoma ambayo itatokea, yaani kwenye maisha kwa hivi, kuna ngoma inaweza katokea tu ambayo hata huitegemei, ikaenda mjini. Sasa mimi nimetoa juzi Linga, inawezekana watu wengine wasijue, lakini zote zitakuwa zitafufuka. Kwa hiyo swala la kusema mbona fulani yuko fulani ni swala la muda na swala la kuomba Mwenyezi Mungu. Mimi nashukuru watu wanaendelea kunisupport. Nashukuru pia watu wanaendelea kunipambania pale ninapotakiwa kufikia, lakini ni swala la muda. Hata wao pia muda wao umefika, ndio maana wameenda.
Basi kuna wengine watakuja, Mwenyezi Mungu ataleta nao muda wao utafika nao swala muda tu.
Wewe unaamini kwenye uchawi kwenye game?
Hapana, mimi siamini kwenye uchawi.
Hujawahi kwenda kwa mganga?
Sijawahi. Sijawahi. Mimi siamini kwenye uchawi. Uchawi yani kuomba Mungu tu. Kila kitu ni Mungu tu. Kwa sababu ukisema uchawi bro, kuna watu wanaloga. Yaani kuna watu ambao ukifuatilia historia zao, baba yake, babu yake ni mganga. Na wapo mpaka leo kwenye game tunawaona waendi. Naambia, hawaendi. Tena wengine tunajuana nao, hawaendi.
Kuna hao wasanii eh?
Kuna wasanii kabisa unajua kwamba kijiji chao kilichotoka ni noma. Na hawaendi bro. Tuko nao kila siku tunakula nao miogo, hawaendi.
Oh yeah.
Sasa kwa hivyo yani swala la muda kuomba Mungu, basi kupambana, kuwa na nidhamu, kuheshimu watu wanaokusupport, kuheshimu watu wanaokuzunguka hivyo.
Oh yeah. Upande wako wa pili Hamisi, kwenye football unashabikia timu gani?
Mimi kwanza kwenye mpira shehe wangu. So sipogo, napenda timu, mimi napenda timu ziko pale kwa kabla hajafungana. Kwa hiyo inaanza kufunga mimi ndo ya kwangu.
Ah yeah.
Yeah. Ukiniambia Yanga mi Yanga, ukiniambia Simba mi Simba. Kwa hiyo nipo huku na huku.
Kuna watu ambao wamejitafuta na wakatoka upande huo, akaamua kuchagua timu yake fulani, akaamua kuimbia na ameenda. Kwa mfano Sajay ametoka huko Yemen. Hujawahi kufikiria kufanya hivyo maybe?
Unajua mpaka uwe na hicho kitu kwanza, wala una mapenzi na timu gani, na timu fulani. Sasa mimi bado nikipata nafasi ya kuwa na mapenzi na timu fulani nitaimbia, lakini mimi point yangu ni hii, kila kitu ni muda. Yaani umeona yule Sajay akwanza na hiyo ngoma ya si nini Yanga si nini, ndio hivyo hivyo, akwanza na hiyo ngoma. Mfuatilie. Kuna ngoma alikuwa anatoa hapa kitambo, ngoma nyingi haziendi, lakini ya Yanga kosa la wakati. Hata mimi BSS shehe wangu nilimba kitu kimoja la nafasi, nikawapiga chini wote watu wote mpaka leo hii.
Hivi zile nguo za kwenye BSS zile tunazo zile.
Zipo na kibarakasha changu kipo.
Huwa zinaongea nini unavyoziona ni kwenye career yako ya music?
Ile ni ukumbusho bro, ule ni ukumbusho. Yaani ule ni ukumbusho, lakini pia hapa nilipokuwa leo mimi binafsi, mimi kama Hamisi, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru sana Mungu kwa kuendelea kuwapa nguvu watu waendelea kunisupport. Muona hii nafasi mimi leo naongea kwenye Lokoma TV, sawa? Huko mtaani vijana tuko hivi. Tunataka tuonekane hata kwa bahati mbaya tumekatiza kwenye kamera. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana. Mimi nikutolea mfano hapa sasa hivi nitakutajia watu ambao wewe mwenyewe utahuzunika. Unafahamu BSS yangu mimi 2019 mshindi yuko wapi mjomba?
Kwa maisha yake.
Subiri akipita hapo utamjua.
Ah, no.
Maana mwenyewe umeingia huzuni sasa. Kwa hiyo yani ninachokuambia kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bwana, kila mtu. Kwa mfano unamkumbuka Sarafina alipotoka BSS alienda wapi? Ukumuona kabisa. Lakini sasa hivi ni Sarafina namba 1 anaondoka yule. Kayumba. Tuache tumtafute, kuna mtu anaitwa Jumanne Idi, unamkumbuka? Yuko wapi yule mjomba?
Chizi hayupo.
Kuna mtu nitakukumbusha anaitwa nani huyu?
Na demo inaitwa Misoji yule Mkwabi.
Unamkumbuka? Unamkumbuka jamaa anaitwa Nasibu Fonabo? Unamkumbuka mtu anaitwa Kala Jeremiah baada ya kutoka BSS ndo, lakini alijitafuta mpaka leo yuko top. Kwa hiyo yani wewe utakuwa umenielewa.
Unavaa sana viatu vyao mwanangu.
Yaani wewe utakuwa umenielewa. Yaani wewe umenielewa. Yaani wewe umenielewa ninachokimaanisha. Kwa hiyo ni swala kujitafuta na swala la muda.
Okay. Bana, kuna kitu gani cha mwisho cha kuongea na washikaji zako ambao wanakufuatilia kupitia Lokoma TV?
Yaani hapo umenipandisha sukari kwanza na watu waongee mpaka kesho. Sema yaani haina no. Yaani kikubwa nilikuwa najaribu kukuonesha tu mifano kwamba swala kwenye muziki au swala Hamisi tunaweza tukamuone kwamba tumuone labda mjini labda yupo, lakini sehemu tuliotoka nayo kidogo imetusaidia kwa upande fulani leo sisi kwa tulipokuwa, lakini mimi binafsi nawashukuru na wanaendelea kusupport ingawaje kwa uchache, lakini kitu kikubwa tu kwamba watu wasichoke kunisupport Hamisi BSS, wanifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii huko, waende sijui wanaita huko Maboom Play Hamisi BSS, Instagram Hamisi BSS, lakini wanifollow, wana subscribe YouTube channel yangu mpya ya Hamisi BSS. Ya kikubwa tunawapenda na watu waendelee kunisupport. Nilipofikia bro, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sababu kazi, yani kazi ambayo tunapambana nayo, ngoja kamera zizime nitakwambia. Yani kazi sio ndogo mjomba. Tunapishana vitu vingi. Shauri zako watu wanalala kama kaburini. Asanteni.
Usizime mwanangu, usizime. Wait kwanza. Hiyo ikoje mwanangu?
Ndo nakwambia kwa sababu wewe, yani wewe umenipandisha sukari. Yani hapa mpaka nipate chumvi nijipunguze hii gesi niliyokuwa nayo. Yani haya mambo si madogo.
Yaani si madogo. Kwa sababu unakuta mtu akwambia, "Hey, wewe mbona ufanani na fulani?" Ah, nyinyi mlikuwa mnajua mimi ninachopitia. Ile kikubwa tu mashabiki zangu wananisupport, nawapenda, wananipenda, lakini hii vita si ndogo, wanangu mniombee.
Watu wanalala makaburini kwa ajili ya Hamisi.
Ah, sio kulala makaburini. We bwana, nitaongea vitu vya ajabu hapa jamani. Yaani wewe sio kuchukua nyota.
Chukua nyota.
Yaani wewe unielewe vizuri kwamba watu sio kuchukua nyota, ila kwamba mambo haya yana mambo mengi. Muziki una mambo mengi. Kikubwa tu kuomba Mwenyezi Mungu basi. Maana kwamba mimi siwezi kuloga na silogi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naomba sana Mungu basi ananibariki. Lakini wale wanafanya vitu vingi mjomba.
Na wengine wanaweka wazi, mtu kama Dulla Makabila anakuambia kabisa anaaminia ndele ni fresh.
Sasa si kila mtu, yani kila mtu anachokisema kwa upande wake.
Inamsaidia, lakini
Kila mtu kinamsaidia. Yani kinachokusaidia kifanye kuwa siri.
tumtafute mganga wake labda maybe.
Sawa? Mtafute mganga wake, lakini mimi siamini katika hilo swala.
Kwa wewe hapo sasa.
Mimi siamini. Mimi naamini tu swala la Mungu na ni swala la muda. Kwa sababu yani mimi kwa nini naamini katika muda? Mimi hata kwenda pale BSS kwenda kujulikana bro, sikuroga, sikumchukua mchanga wa mtu, sikufanya chochote. Buu imekuwa tu nimeenda mjini.
Hamisi, una vitu vingi sana vya kuzungumza mwanangu. Kuna watu ambao unaamini wanafelisha hii career yako maybe kwa upande huo.
Yaani kwa namna gani?
Yaani labda kwa kukuloga ama kwa kufanyia mitikasi yoyote tu ile mradi Hamisi afeli.
Ya, mna. Kama wapo sawa, unaniangalia hapa, kama wapo labda wao. Lakini mimi sijawahi kuwaza hicho kitu na kusema eti kuna mtu anafanya hivi, kuna mtu anafanya hivi. Mimi sijawahi kuwazaga hicho kitu. Kama wapo sawa, mimi sijawahi kuwaza. Na wala siwawazi kwamba eti Mungu anajua, Mungu yupo.
Mwanangu, unajua ulizungumzwa kuliko hata Majaliwa mwenyewe yani.
Sasa Majaliwa, kila mtu na wakati wake. Si unaona sasa kama Majaliwa. Majaliwa naye kaenda, kishaenda mjini. Akatokea huyu nani Mandonga, si nani Makonda, si Mandonga kaenda. Akatokea mwingine nani akaenda.
Tuseme alianzia Hamisi, alitoka vup akaenda.
Sasa mimi ni msanii, wao wengine sio wasanii, mimi ni msanii. Kuongelea kitu cha kawaida. Wanaongelewa wengine kila siku. Mimi ni msanii, kuongelea kitu cha kawaida. Yeah.
Manake stories zinafika mbali kusema kwamba mpaka mzee wetu ambaye alitufundisha gitaa na mpaka tukaenda pale BSS hatukumheshimu, yani tulimkataa baada ya pale, na ndio maana vitu kama vinaenda mazingzong.
Kumkataa nani jamani?
Sababu yetu yule aliyotufundisha gitaa ana
Gani huyo? Bwana jamani, huyu bwana akauliza vitu vya ajabu. Mimi babu gani? Mimi nimefundishwa gita kweli. Mimi nimefundishwa gita fresh, watu ambao wamenifundisha gita nawapenda, nawasiliana nao, Bongo Star Search CBSS nawapenda, nawasiliana nao.
mpaka Master J alikuwa anakukataa.
Kila kitu sawa. Yaani kila kitu kipo sawa kabisa. Sawa, hata kinikataa, kila mtu ndo taaluma yake vile palipofikia pale. Huwezi kulazimisha kupendwa na kila mtu, we nani?
Master analijadili, lakini ushakutana nao baada ya BSS.
Sana, yani sana sana. Yaani wewe huwezi kupendwa na kila mtu bro. Haya ni maisha, afu ni taaluma.
Wewe unaamini hawakupendi?
Sijui ndio wewe umesema wewe kina master kwa kukandia. Sio umesema wewe, mimi sijui. Sijui jamani director, unajua ndugu yangu? Mimi sijui kwa sababu sijui moyo wa mtu ukoje. Yeah. Tunapambana, nia na lengo sio kama kushindana na watu. Nia na lengo sio kama kushindana na wao. Kitu kikubwa tunapambana ili siku moja na sisi tuweze kubadilisha mboga nyumbani. Tumetoka kwenye familia za kimaskini sana bro. Lengo letu si kubwa tukubadilisha tu mboga tu nyumbani. Leo akabadilisha mchicha, kesho akala nyama, kesho kutwa maharage. Basi. Wala sio kushindana na wao ambao wametutangulia, wala sio kushindana na watu ambao washakuwa kwenye hii sanaa kwa muda mrefu. Basi tunafanya kazi, sio kushindana na mtu yoyote. Lengo kusaidia familia zetu, kwa sababu watu tumetoka kwenye familia za kimaskini sana ambazo wengine ukija kuona maisha ambayo wanaishi wazee wetu utatoka na machozi. Lakini ni siri zetu, tunatembea na watu wengine. Sisi hapa au mimi unapoona na ukiona napopambana, sio napambana tu kwa ajili ya tu mimi tu ni ile peke yangu, hapana. Ndani ya mimi kuna nafsi za watu wengi sana wananitegemea. Kuna watu ambao wanaamini kwamba Hamisi akifika pale basi ataweza kubadilisha hata mkeka wa nyumbani, au atabadilisha hata lile godoro ambalo tuliolaliaga kipindi kile tunakuwa.